Basi tuongee experience yako ya gerezani. Wewe ni kiongozi. Experience yako ya gerezani, kuna yapi ambayo umejifunza ambayo umetoka nayo, unasema haya nimetoka nayo gerezani?
Kiufupi, kutokana na nimetoka leo gerezani, na ni ukweli gerezani sio sehemu tu pa kawaida kawaida, ni sehemu ngumu. Nitaweza kueleza kiuchache, na siku nyingine tukipata nafasi zaidi tunaweza tukaeleza kwa upana wake kwamba maisha gerezani nimejifunza vitu vikubwa vinne. Vitu vikubwa vinne. Jambo la kwanza, nimegundua kuna kundi tu la watu ambao wanaitwa wafungwa gerezani, wamefungwa, wako wanatumikishwa adhabu, lakini ni kwa sababu tu ya kutokuwa na uelewa wa kisheria. Kuna watu wengine alipoambiwa kwamba hii kesi ya madai, akipofika mahakamani akaulizwa ni kweli kwamba unadaiwa, akakubali tu kesi ya madai. Lakini kumbe bila kujua pia ina adhabu ya kifungo, watu wakawa gerezani. Kumbe wangeweza kutatua tu kwa njia ya kawaida. Kwa hiyo wako gerezani wanateseka ni kwa sababu ya kutokuwa na uelewa wa kisheria kwamba hili jambo hatima yake baadaye nikilichukulia tu masala masala nikajua labda linaweza likaishia, sababu mahakama sio chombo cha kupatanisha. Mahakama ni chombo cha kumpa mtu haki. Kwa hiyo hili limechangia kuwa na mlundikano wa watu magerezani, kutokuwa na uelewa wa kisheria. Lakini nimegundua, nimeona kuna kundi la watu ambao wako magerezani ni kwa sababu tu ya kutokuwa na kipato. Hicho kitu nimejifunza sana kwamba kumbe wakati mwingine fedha ina nguvu. Fedha ina nguvu tena ina nafasi kubwa sana katika maisha ya mwanadamu, tena na maisha ya kila siku. Kwamba wako watu wamefungwa miaka 2, wako watu wamefungwa miaka 3, wako watu wamefungwa miezi 6, wako watu wamefungwa miezi 7, lakini kesi zao zina faini. Ni faini ndogo. Kuna nimewacha baadhi ya wafungwa wamefungwa miaka 2, faini shilingi 50,000. Hana uwezo wa kulipa faini, wako magerezani. Kwa hiyo nimegundua pia kuna watu wanateseka ni kwa sababu hawana uwezo. Na mtu amefanya uharibifu wa mali, anaendesha basikeli yake, amekuta pikipiki imepakiwa pale, akaikwangua, akaigonga pikipiki, kaanguka, ikavunjika setimila, kashtakiwa kufanya uharibifu wa mali ya pikipiki ya mtu, ameenda amehukumiwa miaka 2 jela ama faini 100,000. Sio mwizi, hajampiga mtu, lakini anateseka leo gerezani, anafanya kazi ngumu gerezani, leo gerezani anataabika, ni kwa sababu ya shilingi 100,000. Lakini nimegundua tena nikajifunza kingine baada ya kuona kuna kundi la watu wengi wako gerezani ni kwa sababu tu ya kuwa nje wa mfumo wa chama dola. Ni nje ya mfumo wa chama dola, kwa maana hawaungi mkono harakati za chama tawala, basi wametengenezewa makesi kwenye huko ngazi zao za kata, ngazi zao za wilaya, wakaenda kutengeneza mipango yao, mahakimu wakawafunga kwa mashinikizo, wako gerezani wanateseka, hawana kosa lolote, hawana kosa. Na kwa kuthibitisha hilo, kwa kuwa wanapofungwa huwa wanataka kukata rufaa. Mahakimu waliowafunga hawataki kutoa nakala za hukumu wala mwenendo wa kesi, kopi ya mwenendo wa kesi. Wanamaanisha kabisa kwamba kama nitampa, akienda mahakama ya juu adhabu yake itatenguliwa na ataachiwa huru. Kwa hiyo jambo jingine, dhana urekebishaji katika jeshi la magereza, nimejifunza kuona magereza ni kweli wamewatafutia vazi zuri wafungwa, kwa sababu hata ukimwona kule unajua yule ni mfungwa, yani wameamua kumtofautisha na mtu wa kawaida raia. Lakini lile neno urekebishaji halina maana halisi kama vile ambavyo wao wamemaanisha kwamba mfungwa akipelekwa gerezani ili akitoka kule awe mwalimu wa watu wengine ili wasifanye matatizo aende ili wasiende gerezani. Tumeshuhudia kwamba askari ndio wanaongoza kwa lugha chafu juu dhidi ya wafungwa. Na wakati mfungwa huyo alihukumiwa na mahakama kifungo kwa sababu ya kumtolea lugha chafu mtu mwananchi mwenzie huko mtaani. Inatakiwa askari amwambie, amfundishe maadili, amfundishe kauli nzuri, ili mfungwa yule akitoka gerezani ajue kwamba kumbe namna ya kuishi na mtu hivi, inatakiwa tusalimiane hivi, tuheshimiane hivi. Lakini askari ndio anatoa lugha chafu za matusi dhidi ya wafungwa. Sasa sijui kwamba nini wanachowafundisha wafungwa.
Yeah. Una tukio gani kubwa ambalo hutolisahau kwenye maisha yako kipindi ambacho ulikuwa gerezani?
Vitu ambavyo sitosahau katika maisha yangu Nikiwa gerezani ni siku ya tarehe 13 ya mwezi wa 12 2017. Kama nilivyokwisha kutangulia kusema awali, nilitiwa hatiani na kuadhibiwa kifungo mnamo tarehe 11 mwezi wa 12 2017 na kufikishwa gerezani siku hiyo hiyo. Lakini tarehe 12 nilibaki gerezani kwa ajili ya kuonana na bwana jela ili kumaliza taratibu za kusajiliwa ili niweze kuwa mfungwa anayetambulika. Na kesho yake, siku ya pili yake tarehe 13, nililazimika kuchukuliwa, kuunganishwa na wafungwa ambao wanaenda kwenye genge shamba, kupelekwa shambani kwa ajili ya kwenda kutumikia adhabu yangu. Na adhabu ile ilikuwa kisheria kwa sababu tayari mahakama ishanifunga, japo nimelalamika kwamba nilinionea, na mwisho wa siku mahakama kuu ilithibitisha ile umekuonewa. Lakini mambo niliyoshangaza niliyaona shambani yalikuwa ni ya ajabu sana. Kweli siku hiyo tulikuta shamba jipya limeanza kulimwa. Sisi tulianza kazi ya kukusanya magogo, kuyaweka pembeni, kutoa matawi. Kisha kulipofika mida ya saa 4 kuelekea saa 4:30, hapo inchaji wa shamba ndio akaanza kusema tunataka tuanze kazi yetu ya leo. Nilishangaa, kuanzia saa 1 nafanya kazi mpaka saa 4 leo naambiwa kwamba ndio tunaanza kazi ya leo. Lakini nilikuwa kwa sababu niko sehemu pia ya kujifunza, sehemu ya kujifunza kwa sababu gerezani kwa sehemu nyingine pia ni kama chuo. Umeona? Nikasema nataka nione. Ndio niliposhangaa kuona wafungwa namna wanavyokatiwa maeneo kwa ajili ya kuanza kulima, namna wanavyoadhibiwa kwenye kulima. Mtu anafanya kazi ngumu, moyo wake sio kama unapenda, lakini anasema kwa sababu ndio sheria inanilazimu, lakini bado anaadhibiwa. Na miongoni mwa wenye kuadhibiwa na mimi nitakiwa niadhibiwe, lakini kutokana na ile nafasi yangu ile ya uongozi, wale viongozi wa kifungo manyapara na vielele walikuwa wanashindwa kuniadhibu. Hapo ndipo inchaji wa shamba akaamrisha miongoni mwa wale maaskari ambao walitupeleka shamba walikuwa wanatulinda, akamwambia lete silaha yako, chukua hichi lungu hili, nenda yule amwadhibu mpaka alime. Na ikumbukwe muda huo tayari nimeshafanya kazi na mtu ambaye sijazoea kazi ngumu, nimefanya kazi kwa muda mrefu, nikaadhibiwa, nikapigwa sana, nikateswa sana mijeledi, nikapigwa sana malungu. Nikasema Mwenyezi Mungu yupo. Mwenyezi Mungu hawa hawezi kuniua, Mwenyezi Mungu ndo anayeua. Lakini kwa bahati sio nzuri sana, kwa bahati sio nzuri, siwezi kusema kwa bahati nzuri, kwa bahati mbaya kwamba kuna baadhi pia wafungwa, siku ambayo nilihukumiwa mimi mahakama hiyo, mahakimu wengine pia waliwahukumu watu wengine kwa makosa tofauti tofauti. Tulienda nao shambani kwa siku ya kwanza, kuna wengine wawili walianguka kwa sababu walikuwa nao ndio kwanza wanaanza zile kazi za gera, walianguka shambani. Walilazimika kupigwa na kuteswa ili waendelee kulima, lakini walishindwa na hatimaye walibebwa. Wakati wa kurudi majira ya saa 10, wakati tunarudi gerezani, walibebwa. Tulipofika kwenye lango la gereza, nilisikia sauti za wafungwa wakisema huyu tayari ameshakufa. Lakini tulipoingia gerezani, nilienda kwa daktari. Kesho yake nilimwambia ukweli, bwana jela, kama maaskari wako wamesema kwamba umetoa kibali cha wewe kuua. Hapo ndipo ikawa siku yangu ya mwisho kukaa kwenye gereza lile, baada ya kuonekana sasa huyu ameshagundua baadhi ya vitu anaweza kutuharibia na kunihamisha kwenye gereza la Idete na kunileta gereza la Mahabusu mkoani Morogoro. Lakini hilo ndio tukio ambalo sitolisahau katika maisha yangu, kuona watu ambao wanautumikishwa kazi, wanafanya kazi sio kwa kuzipenda bali kwa kutumikia adhabu zao, huku wakipigwa, wakiteswa na watu wakiuawa, lakini askari magereza wachukuliwa hatua zozote. Hata ndugu wakitaka kususia mwili wao hakuna option yoyote. Kwa hiyo niseme tu kwamba nimesikitishwa sana, nimehuzunishwa sana na mahakama ya kitendo cha mahakama ya wilaya Kilombero kunitia hatiani bila sababu. Na mheshimiwa jaji amezungumza kwamba kwa nini hakimu amefanya hivi? Kwa sababu hakimu amesomea sheria, leo shahidi huu amewezaje kukutia hatiani? Lakini nimehuzunishwa sana. Lakini niseme tu kwamba inawezekana aliteleza tu kwa sababu ni mwanadamu, wanadamu hawajakamilika, inawezekana alikosea. Lakini mimi niseme kwa upande wangu kwamba mahakama naiamini sana,